بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid lilحافظ المنذري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tuendelea جامع ما جاء في صلاة الليل. قال رحمه الله تعالى: وروى مسروق قال: قلت لعائشة رضي الله عنها: أي الأعمال أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالت: الدائم. قلت: فأي الليل كان يقوم؟ قالت: إذا سمع الصارخ. متفق عليه. والصارخ الديك. قاله أبو عبيد الهروي رحمه الله. أبو عبيد القاسم بن سلام الهروي رحمه الله تعالى. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: هذا السؤال من مسروق، وهو من علماء التابعين، لأم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، له نظائر كثيرة من الصحابة رضي الله عنهم يسألون النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك، أي العمل أفضل أو أي العمل أحب. Sema hili swali kutoka kwa Masruq rahimahullah, na Masruq ni katika wanawavyuoni wa tabi'in na ni katika wanafunzi wa Aisha radhiyallahu anha. Hili swali alilomuuliza Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha lina mfano wake katika maswali kama haya mengi kutoka kwa masahaba walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, amali gani ni bora zaidi, amali gani yapendeza zaidi. وهذا يدل على حرصهم وحرص السلف على الفضائل. Na hii yatubainishia na kutuonyesha pupa waliokuwa nayo wale wema waliotangulia katika kujua mambo ya fadhail, yani fadhila ya a'mal wanazozifanya, ule ubora ulioko ndani yake na fadhila zilizoko ndani yake. وهذا ينبه طالب العمل أن المقصود من فضائل الأعمال ليس مجرد الوقوف عليها. Na hapa atanabahishwa yule anayetafuta a'mal na kutaka a'mali aelewe kuwa makusudio ya fadhailul a'mali, yani kufahamu zile fadhila zilizoko ndani ya a'mali, sio mujarrad kujua peke yake, la, wa innama algharadu minha al'amalu biha walqiyamu biha ala alwajhi alladhi yurdihi subhanahu wa ta'ala. Malengo ni mtu kutendea kazi, kufanya vitendo kwa wajhi ambao utamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. فهو القائل في الحديث القدسي: وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه.
Ni Allah ndiye aliyesema maneno haya katika hii hadith qudsi, hata wacha mja wangu kujikaribisha kwangu mimi kwa swala za sunna, somo za sunna na sunna nyinginezo, mpaka nitampenda mja wangu yule. Falgharadu minha an takuna ma'unatan lahu ala al-a'mal. Kwa malengo ya wewe kujua fadhail ni ili zikusaidie wewe katika kufanya amali, kwa sababu Muislamu akielewa kuwa kumbe nikifanya hivi malipo yake ni haya, bila shaka atapata ule msukumo wa kumpeleka yeye katika kulifanyia kazi lile jambo ili apate zile thawabu kubwa alizoahidiwa. Na ndio maana ya fadhail al-a'mal, zile fadhila zilizoko ndani ya yale matendo aliyoamrishwa au aliyoelekezwa na Mtume sallam kuyafanya. قوله أي الأعمال أحب إلى رسول الله، إلى الله، نسخة زينو زسماجي إلى الله أما إلى رسول الله؟ إلى الله سواء إلى رسول الله، كان لو كانت حديث إلى رسول الله. قالت الدائم. Amali gani yapendeza zaidi mbele ya Mtume sallam? Sema ile inaodumu. Ndio hapa katika sharh akasema wa hadha huwa ahabbu al-amali ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika amali yoyote inaodumu ndio amali inayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wa'lamu anna ahabba al-amali ila Allah adwamuhu wa in qalla. Namjue kuwa amali inayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ile inayodumu hata ikiwa ni chache. فالدائم هو الأحب ولو كان قليلا يدوم عليه العبد. Kile kinachodumu ndicho kinachopendeza zaidi mbele ya Mtume sallam, na kabla ya hapo ndiyo kinachopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata ikiwa ni kichache. Kile kichache anachodumu nacho mja chapendeza mbele ya Allah. فقليل دائم خير من كثير يفعله المرء مرة أو مرتين أو ثلاثة ثم يمل وينقطع. Kichache kinachodumu ni bora zaidi kuliko kingi anachokifanya mja mara moja au mara mbili au tatu, kisha akachoshwa akakata kile anachokifanya akiwachilia mbali. Kwa bora kiwe kichache kinachodumu kuliko kingi ambacho hakitadumu. Na hii ni katika fiqhi kubwa sana ambayo Muislamu atakana awe nayo katika amali anazozifanya, bali ndiyo njia ambayo akiitumia Muislamu atadumu katika amali, kuwa asijikalifishe zaidi ya vile anavyoweza. Kuna baadhi ya ndugu zetu, kwa mfano haswa wale ambao walillahi alhamdu wal minna karibuni wameamua kusimama katika misimamo ya kisawasawa, na leo vijana wengi walillahi alhamdu wal minna wameamka, pamoja na kuwa wako pia upande wa pili wengi zaidi, lakini wako vijana wengi wameamka katika kujishughulisha, kwa mfano kuisoma dini yao na kurudi katika ibada. Mara nyingi mtu huteleza katika hili jambo la kuwa maadamu amerudi ataka afanye kupita vile anavyoweza. Kwa mfano qiyamul layl, ameanza kuamka, akaanza tu siku ya kwanza aswali rakaa 8 na 3, tena juzuu 2, mfano juzuu 2 leo. Kwa vile ni mwanzo atafanya na bidii sana, lakini asubuhi akiona mbona nasinzia hivi, jana nilisimama nimechoka kweli, wacha leo utafanya juzuu 1 leo. Kumbe ndio yuwakata sasa, anza juzuu 1. Siku ya pili amka aswali juzuu 1. Asubuhi akipambukiwa sasa, jana pia nilichoka, simpunguze mfanye nusu. Kwa nini imekuja hapo? Kwa sababu umejikalifisha kile ambacho bado nafsi yako haijaweza.
Mwisho awacha. Kila akifikiria kuna kusimama usiku rakaa 8 na 3, ambapo kwa mfano angeanza na rakaa 2 na 1 ya witri mfano, pengine angedumu, baada ya mwezi akaongeza 2 na 1 ya witri, tasi 3, 1 tu, akaendelea akapata uzoefu akaongeza mpaka mwisho akafika wakati nafsi yake iko tayari. Alqasda alqasda tablughu, pole pole utafika. Na kusema hivi haimaanishi wanaovioni huwavunja watu nguvu katika kutekeleza ibada, wala hatuko huko. Wanaoviona kizungumza hivi kama hapa hawamaanishi kuwa wamvunje mtu moyo katika kufanya ibada, la, si makusudio yao. Makusudio yao ni kuwa mtu adumu katika matendo yake, asikate. Kwa ukiwa umeamua, alhamdulillah, sasa nimeamua mimi nitaisoma Quran. Kwani ile ambayo salafu walikuwa wakipenda zaidi ngapi? Siku saba. Siku saba, basi mimi naanza siku saba nakamilisha Quran. Kila siku saba namaliza Quran. Ukiona mwanzo ni kheri, sababu wasoma Quran kwa wingi. Lakini muangalie huyu ndio yuanza. Sasa akianza kwa namna ile, ukamkuta kuwa wiki haipiti ashawacha. Kwa nini? Kwa sababu hawezi, hajazoea. Ni jambo lataka kuilea ile nafsi polepole mpaka izoee ibada. Itafikia wakati ukiilea nafsi yako haiwezi kukaa bila ibada. Ile nafsi yenyewe ya kusuta uende ukafanya ibada. Na ndio maana Mtume sallam akija sahaba kumshauri kuhusu kufunga, mwanzo anza nini? Sum thalathata ayamin min kulli shahr. Masahaba, inni utiqu akthara min dhalika ya Rasulullah, umuongezea pole pole mpaka mwisho. Abdullah ibn Amr al-As amwambia some Nabii Allah Daud, hutapata bora kuliko hii. Na huyu sahaba alipokuwa mtu mzima akasema, ya laiti ningelishikilia wasia wa Mtume sallam wa mwanzo, sababu masahaba walikuwa wasia wa Mtume sallam hawaachani nao mpaka kufa kwao. Sasa ikawa yopata tabu kufunga somo ya Nabii Allah Daud wakati ashakuwa mtu mzima, lakini akaendelea nayo kwa sababu ndio aliyomwachia nao nani? Mtume sallam. Akasema, natamani lau kama ningelimsikiliza Mtume sallam ule wasia wake wa mwanzo, ingelikuwa leo ni sahali kwa kuendeleza. Sasa Mtume sallam pia hili atufundisha umma wake katika ibada, twende taratibu. Na hapa tukusudia ibada gani? Za nafila. Haimaanishi kuwa ilikuwa mimi si swali swala tano kwa hivyo naanza na tatu. Hakuna mchezo katika faradhi. Faradhi ni lazima usitekeleze. Hapa kukusudiwa nini? Nawafil katika saum, katika swala, zile nawafil nenda nazo taratibu. Kwa mfano katika saum, wewe ukitaka kuwa na tabia ya kufunga mpaka iwe ni tabia yako, ni ibada yako, basi hakuna nafasi nzuri kama mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani utakwenda mwezi mzima wafunga, ile nafsi yako ishafanya nini? Ishazoea. Pale ndio upatiliza. Ukimaliza tu wajijua wewe una uvivu wa kufunga, siku ya Eid ukimaliza, siku ya pili anza nini? Sita. Funga sita. Pamoja na kuwa sita una ruhusa ya kuzifunga hata moja moja nini, lakini wewe zifululize tu. 1 2 3 4 5 6, maliza. Ukimaliza Jumatatu ya mwanzo tu inaanza, anza kufunga. Alhamisi ya mwanzo funga. Hapo hapo itaingia katika system yako kwa wewe funga Jumatatu, Alhamisi, Jumatatu, Alhamisi. Utaona itakwenda na wewe mwaka mzima. Lakini ikiisha Eid wewe sasa anza kula. Ala ala huyo, ala huyo, mpaka mwisho ulize kwani zimbaki ngapi Shawali ishe? Ambao zimbaki tatu, basi tafunga mwaka ujao. Zimbaki tatu. Ukishaondoka tu mwezi wa Shawwal utamtamani afunge huyo. Naweza kuwa talib ilma hafungi huyo hata kwa kugotana vichwa mpaka Arafa, ayongoja Arafa huko. Arafa ikija pia uliza, yafaa jamaa, kwani lazima?
Sinaweza kuacha. Alafu ikiangukia Jumamosi mimi nafuata ile kauli hakuna Jumamosi kufunga. Unaona, si ati wafuata basi mimi nashikilia hii, kumbe hataki kufunga. Yapita hiyo Arafa imetoka. Sasa Ashura basi nitafunga. Asubiri Ashura. Ashura pia akipata sababu yoyote tota. Almuhim, ikiwa nafsi yako hutaizoesha ibada kwa kutumia hikma sana, huwezi kudumu katika ibada. Utakuwa kama yule bwana alimuuliza sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, alifunga akapita kwa rafiki yake akamwalika kula, akala. Baada ya kula akakumbuka kuwa amefunga, anambia, akaendelea kufunga. Mara baada ya kipindi kidogo, wakati wa ghadaa, amepitia rafiki yake mmoja amemwalika, akala. Alipomaliza kula akakumbuka mfunga, akaendelea na somo. Mara kidogo, mara tatu hivi akala. Sasa ankwenda kwa sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, amzee Abu Hurairah, sumtu fanasitu faakaltu. Abu Hurairah amwambia endelea na somo yako. Sema thumma nasitu faakaltu. Amwambia yalla istamir fi siyamika inma huwa an-nisyan. Thumma nasitu faakaltu. Qala anta rajulun ma ta'awwadta as-siyam. Wewe ni mtu aslan hujazoea kitu chaitwa kufunga. Huwa ni kinyume, mara nyingi yule mtu anayefunga sana hata katika siku ambayo yuwala pia akitaka kula, sijui ninafunga, leo si siku yangu kufunga. Lakini ikiwa hujazoea ndio yawa hayo. Kuna wale hawajazoea ile Ramadhani ya kwanza ya pili, wiki ya mwanzo mara tu sawa kanwa maji. Kwa nini? Sababu hajazoea. Mara nyingi usahau. Kwa hivyo suala la ibada lataka makini sana, hasa ibada za sunna. Lazima uwe utajifunga vizuri na sheria inavyokupeleka. Wa mas'alatu ad-daimuma fi al-amal الاستمرار هي من المسائل المهمة المعينة في الاستقامة على طاعة الله. مسألة ya kudumu katika amali na kuendelea katika amali ni katika masail muhimu sana yanayomsaidia mtu katika kuwa na istiqama katika kumtii Allah, kubakia katika msimamo huu wa haki sawa. وينبغي أن يعتني بها العبد عناية عظيمة. Atakikana mja ajishughulishe na aweke inaya kubwa sana juu ya hili jambo. لأن كثيرا ممن يقبل على الاستقامة تمل نفسه من الأعمال المداوم عليها أسبوعيا أو شهريا ثم يرى أن العمل شاق وثقيل. Wengi katika wale wanaorudi katika istiqama, nafsi yao huchoka katika amali ambazo pengine wamedumu kama wiki, mwezi, kisha aona nafsi yake yaona uzito katika kufanya ile amali, wa annahu la yastati'u an yasbira alayhi, hawezi kusubiri tena juu ya hii amali. فالتمرين للنفس على طاعة الله في أعمال تبقى للمرء يداوم عليها خير من كثير يفعله مرة أو مرتين ثم ينقطع عنه. فأحب العمل إلى الله أدومه وإن قل. Kule kuifanyia mazoezi nafsi, tamrin katika taa, kwenye amal, akabakia mja na kudumu katika ile amal, ni kheri zaidi kuliko amali nyingi anazozifanya mara moja au mara mbili kisha akakatikiwa akawa hafanyi tena. Sababu amal inayopendeza zaidi kwa Allah ni ile inayodumu hata ikiwa ni chache. Hili jambo muhimu sana ulielewe. Elewa hili. Hata katika hifadhi, kuhifadhi, wengi katika wale ambao waanza kuhifadhi, ikiwa ni Quran, ikiwa ni mutun au mandhumat, wengi hukata kwa sababu ya kutokuwa na hikma ya jambo hili. So kwa mfano, mtu anayehifadhi hadithi moja kwa siku, moja tu peke yake, Huyu mwisho wa mwezi atakuwa na hadithi 30. 30 30, akienda hivyo mpaka mwisho wa mwaka ana hadithi 360 mfano. Na kuna mwingine amuuliza mwenzake, kwani wewe hifadhi hadithi ngapi kwa siku? Asema mmoja, mimi naweza 5 bwana. Akaenda 5 kweli kwa mwezi mmoja hadithi 150. Sasa amemshinda mwenzake. Mwezi wa pili akifikiria, dai tabu kweli, hukaa siku nzima mimi na mambo yangu yote yamvunjika vunjika siku nzima, wacha mpunguze fanye 3. Anza 3. 3 we. Acha rudi mmoja tukawa mwenzangu. Si wenzangu wako tu wengi wa moja moja. Mimi narudi moja basi. Mara huyo ashakwepa. Yule mwenzake anayekwenda taratibu lakini adumu atabakia na atasonga mbele sana. Ona huyu anayeanza na nyingi kisha zamshinda pale katikati. Sasa hapa huyu haribu. Kwa hili jambo lasaidia katika mambo mingi sana. Ikiwa ni mandhuma kuhifadhi beti 2-3 kwa siku, tosha. Tosha. Wala si sifa kuwa mimi naweza kuhifadhi 50 kwa siku moja. Alafu siku ya pili utasahau 50 zote. Zote 50 zaenda siku ya pili. Ama mimi naweza kuhifadhi Qur'ani safha 5 kwa siku. Msikilize siku ya tatu. Siku ya tatu hana hata moja. Kuna mmoja katika wanafunzi, na bana jina lake, alikuja hapa mwanzo mwanzo tulipokuwa tuanza kusoma, hakuna hata mmoja alikuwepo katika nyinyi. Kitambo sana, msikiti ukiwa nusu tu pale, au labda mmoja mmoja, mwanzo kabisa kaanza kuhifadhi. Kuna tahfidhi ndogo hivi tukihifadhisha watoto. Basi akaja akahifadhi juzu ya kwanza, juzu ya pili, juzu ya tatu, mara akanichopoka, simuoni. Yuko wapi huyo? Namuulizia, naambia yuko mtaani huko. Mara baada ya muda hivi ambao haufiki mwaka, akazuka. Kaja akaniambia mimi nishamaliza kuhifadhi Quran. Wapi? Alikuwa msikiti fulani pale nikikaa mwenyewe nikihifadhi. Kuhifadhi wewe. Haya leta msafu. Hasoma kusikilize. Aguna huyo. Aguna kwa safha moja hivi makosa si chini ya 10. Sasa wewe ulikwenda kuhifadhi Qur'ani ama kuhifadhi mtele? Hii Qur'ani unahifadhi kweli? Angalia muda mfupi tu yeye amesema amehifadhi yote, lakini ile njia aliyoitumia si sawa, na hii itakuja kukuvunja moyo kabisa. Mwisho utawacha jambo la kuhifadhi, utasema haliwezekani, kumbe ni wewe ile njia unayoitumia ya makosa. Waman rama alilma kullah, ataka ilmu yote kwa siku moja hivi, dhahaba anhu kulluhu, ile ilmu yote nayo itakuondokea kwa siku moja yote. Sababu jambo la ilmu lataka liende taratibu, pole pole tu, utafika. Na ikhlas muhimu sana, ikhlas muhimu sana. Na kwa kadri ya ikhlas yako ndivyo Allah anavyokuruzuku katika ilmu, kwa kadri ya ikhlas. Hata katika hifadhi, kwa kadri ya ikhlas. Mtakasie Allah subhanahu wa ta'ala ile amal, utaona namna gani Allah akuruzuku. Ama ikiwa wafanya ili watu waseme kisha wajua mimi nimehifadhi kiasi gani, hata ukahifadhi tuseme kwa mfano Alfiyat ibn Malik, Alfiyat As-Suyuti, hifadhi alfia zote zile unazojua, zitakuja kupotea mpaka ushangae. Sababu mwisho zitazoeleka tu, fulani oh, anahifadhi hivi, anahifadhi yule, anahifadhi hivi, anahifadhi yule.
Fadhi hadithi 3000 yule, 10,000 yule, mpaka mwisho itakuwa ni jambo la kawaida. Mwisho sasa zile sifa haziko tena sasa. Hakuna tena sasa yale mambo yale, sisikii tena. Mwisho haja kuona fa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard. Hili ndio muhimu zaidi. Turudi hapa. Qawluhu qultu fa ayu al-layli kana yaqumu, su'alun 'anil afdaliyya. Hapa auliza kilicho bora. Wakati wa usiku ni wakati wa ibada kuanzia baada salati al-isha. Lakini wakati gani ndio alikuwa akisimama Mtume sallam? Fallaylu kulluhu waqtu qiyam, ule usiku wote ni wakati wa kusimama. Lianna an-nabiy sallam sahha anhu annahu awtara min kulli al-layl, imesihi kwa Mtume sallam kuwa aliswali witri katika usiku wote, yani kuanzia mwanzo aliwahi kuswali witri, katikati yake aliwahi kuswali witri, kwenye thuluthi ya mwisho aliwahi kuswali witri. Autara min awwalihi wa min wasatihi wa min akhirihi, mwanzo wake, katikati yake na mwisho wake. Lakini suala anil afdali, suali liko ipi au upi ndio wakati mbora zaidi? Qawluhu qalat idha sami'a as-sarikh. As-sarikh huwa ad-dik, anayepiga ukelele hapa anayekusudiwa nani? Jogoo. وإذا سمع المسلم صياح الديك فإنه يشرع له أن يسأل الله من فضله. Na anaposikia Muislamu jogoo awika, ni sunna kwake yeye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila zake, kama fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam idha sami'tum siyaha ad-diyaka, Mtume sallallahu alayhi wasallam mnaposikia mwiko wa majogoo, jogoo akiwa yuwawika, fasalu Allah min fadlihi, muombeni Allah katika fadhila zake, fa innaha ra'at malakan, kwani amemuona malaika. Ile jogoo kile wanawika limemuona malaika. Sasa kuna wengine wakisikia hadithi kama hizi, ni hadithi katika Bukhari na Muslim, hufanya istihza. Kuna watu hufanya istihza, kama vile hadithi ya Alwazagh, mjusi yule, mjusi kafiri yule, kuhusu kumuua. Wachana na makafiri, kuna Waislamu wafanye istihza. Angalia watu wauawa Palestina, wengine wazungumza kuhusu mjusi kafiri kuwa uawe, na hapo utaambiwa watu huko na huko wapata tabu Waislamu, nyi mmekaa jogoo akiwika jogoo. Si aliyesema maneno haya ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye wewe muongo wadai watetea dini yake, wewe wafanye istihza na Mtume sallam, na hicho unachokifanya wewe ni kufuru, wal iyadhu billah, chaweza kuwa sababu ya wewe kutoka katika Uislamu, sababu wafanye istihza na maneno ya Mtume sallam. Na dini ya Allah haifanyiwi mzaha. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kama jambo hujui basi nyamaza. Kuna watu lazima wazungumze. Wajua wakati mwingine yafaa mtu kuwa mjinga, kwa sababu binadamu asili yake ni mjinga, lakini usiitumie kile kibali cha kuwa mjinga vibaya. Kuna watu wengine kile kibali watumia vibaya, kama masufi. Masufi watumia kibali cha kuwa mjinga vibaya, yani kama mjinga, mimi mjinga, mimi mjinga. Utakubalije wewe kibali hiki kila mahali wakitumia? Kitumie tu pale mahali ambapo hapa sijui kweli, usema mimi hapa ni jahil, hapa sijui. Kila mtu ana nafasi kama, lakini usitumie vibaya. Kila kinachozungumzwa wewe wataka utie lako tu. Yani kikizungumzwa cha elimu na wewe pia lazima useme, kwa sababu wajua kutype labda kwenye internet, wewe wasema tu. Sasa kuna watu wako namna hiyo, na kuna wengine kwenye magrupu hawezi kunyamaza. Ikitumwa kitu lazima yeye na yeye atie taaliki yake. Halafu taaliki yake sasa ya mtu ambaye hakusoma, sasa yuharibu badala ya kutengeneza. Ndio hawa wanaofanya istihza na sunna za Mtume sallam. Kwa hiyo jogoo akiwika, muombe Allah dua Yule ameona malaika. Wadiku yuqidhu almuslim, na jogoo humwamsha muislamu kwa ajili ya kufanya ibada. Wayusamma as-sarikh, na yeye pia huitwa nini? As-sarikh. Ad-dik ama as-sarikh huitwa hivyo sababu hupiga ukelele. لأنه بعد منتصف الليل وفي حدود الثلث الأخير من الليل يبدأ يصيح، فيكون صياحه منبها للناس على أن الليل قد انتصف وأن وقت القيام قد بدأ. Sababu ikifika jogoo lile, sema hapa majogoo labda kuku wako mbali, ama wengine hawafugi kabisa hao kuku, lakini zamani ukiketi uchochoroni uko hapo na wewe chumba chako kiko hapo, utamsikia iwawika pale panapoanza pengine nusu ya usiku, na wakati mwingine panapoanza thuluthi ya mwisho ya usiku, yule jogoo ndo huwika sana. Time hizo ni kama akuamsha kwa ajili ya nini? Kwa ajili Allah amemjaalia huyu mnyama awe ndio agutusha watu kuwa wakati huu sasa ni wakati wa fadhila. Basi na wengine awike yule jogoo mpaka achoke kuwika, mpaka katike sauti habari ana akoroma tu, haamki. Almuhim ni kuwa huyu jogoo huamsha watu, ni kama awaambia kuwa, awatanabaisha kuwa usiku ushakatika nusu yake, au wakati wa qiyamu layl umeanza, amkeni mswali. وقد ورد في فضل الديك فيما يتعلق بهذا التنبيه قول النبي صلى الله عليه وسلم، imekuja kauli ya Mtume sallam katika fadhila ya jogoo. Huyu jogoo pia ana fadhila yake katika sheria. Mtume sallam asema la tasubbu dik, msimtusi jogoo. Sio jogoo alitukana, usimtusi wala kumtukana jogoo, hafanyi istizai. Sasa pia naye haya maneno ya Mtume sallam, fa innahu yuqidhu lis-salah, jogoo huamsha watu kwa ajili ya kuswali, kwa msimtukane, kuna kheri wafanya, awaamsha watu kwa ajili ya swala. Fa idha kana an-nabi, hapa na maneno mazuri sana Sheikh Abdul Razzaq jazakallahu khairan, nasema fa idha kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam naha an sabbi dik, ikiwa Mtume sallam amekataza kumtusi jogoo, li'annahu yuqidhu lis-salah, kwa sababu awaamsha watu kuswali. Fakayfa ash-sha'nu bisabbi al-ulama alladhina yuqidhuna al-quluba wa yunabbihuna al-ghafilina min ibadillah, vipi kuwatusi wanawavyuoni ambao ndio huamsha nyoyo za watu kwa ilmu wanaoisomesha na kuwatanabahisha walioghafilika katika waja wa Allah. فهذا الإيقاظ الذي هو عمل أهل العلم أعظم من إيقاظ الديك. Kuamsha huku kwa wanawavyuoni, hii kazi ya wanawavyuoni ni kubwa zaidi kuliko kuamsha watu kwa ajili ya swala nani? Jogoo. Fahum aula riayatan liaqdarihim wa hifdhan limaqamihim arrafi'. Kwa hiyo wanawavyuoni ni aula zaidi kuchunga vyeo vyao na kuhifadhi daraja zao kubwa Allah alizowapa. Ahin, wallahi tuishi katika zama za watu wa ajabu sana. Subhanallah, leo wanawavyuoni wamekuwa ni kitu sahali kabisa kutusiwa na kutukanwa na watu, ukiwaangalia mbumbumbu hawana chochote katika ilmu ya sheria. Leo subhanallah, waweza kumuona kwa mfano, waweza kumuona mtu katika wale ambao watu wawachukulia kuwa ni mashehe azungumza kitu ambacho ni cha makosa. Ukatoa kauli kwa mfano ya Sheikh Al-Albani, ya Sheikh Ibn Uthaymeen, ya Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi. Wakati huyo aliyezungumza amezungumza bila ya ilmu, ukasema lakini Sheikh Ibn Uthaymeen asema hivi, kwani Ibn Uthaymeen ni mtume huyo? Ahusi mtume na huyo shekhe wako mtume huyo? Mbona ukusema kwani huu shekhe wangu ni mtume? Afanywe istizamo na wachuoni sio? Wala si chochote mbele, lakini yaeleweka kwa sababu la yaarifu alfadla illa dhawihi, hakuna anayejua fadhila isipokuwa mtu wa fadhila.
Ama kama mtu hajui, si yeye mwenyewe si mtu wa fadhila, yeye mwenyewe ni duni thamani, hawezi kukijua kitu cha thamani kabisa. Yeye amezoea abeba skrepu, abeba vyuma vyuma vile akivitia hivi. Waona huyu akiona dhahabu ataiona na thamani gani? Yapima kilo tu yeye. Dhahabu labda pengine kijipande kidogo hivi, skrepu zake aliuza miaka 10, bei yake haifiki ile dhahabu ndogo tu hivi, lakini aweza kuonyeshwa dhahabu akashika, hii si nzito, hiyo achana nayo. Yeye anzoea abeba vitu vizito tu yeye, ndio kilo zizidi kule mbele. Sasa hajui fadhila ya vitu, sababu si katika hao. Yani leo tuishi katika zama za watu wa ajabu sana. Wallahi mambo ya kusikitisha sana. Yani lau kama ukisikia watu wanavyowatusi wanaovioni na kuwafanya kama si chochote, yaumiza sana moyo kwa wale wanaojua fadhila za wanaovioni. Na hili ukiliangalia vizuri ni hao hao mashekhe wa ahlul bid'ah ndivyo wanavyowalea wale waliokuwa chini yao. Hawawalei katika kuadhimisha vyeo vya wanaovyuoni na kuwaheshimu. Alhamdulillah. Na sisi hatusemi kuwa waabudiwe, lakini wapewe zile daraja zao ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka. Hivi hebu niwapeni mfano wa karibu, mfano sio mbali. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.